Mheshimiwa Profesa Omar Fakih.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Pamoja na kwamba majibu ni mazuri lakini sio ya suala ambalo nimeliuliza. Naamini kwamba serikali itakuja na majibu ya suala nililoliuliza. Mimi naomba uniruhusu niulize suala la nyongeza moja kwa majibu yaliyotolewa. Mheshimiwa Spika, kwa vile serikali ilipiga marufuku mwaka 2022-2023 na kuna wanafunzi walienda kabla ya hapo. Je, ni upi utaratibu wa wanafunzi hao ambao walienda kabla ya 2022-2023? Na B, je, serikali imefanya tathmini ya miundo ya ada, yaani fee structure, kati ya kozi zinazotolewa Uganda na zile ambazo zinatolewa Tanzania na kulinganisha mlingano wake na kuangalia faida iko wapi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu swali lake la nyongeza Mheshimiwa Profesa Omar Fakih kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa bodi ya mikopo kwa wanafunzi wetu ambao wapya na wanaendelea, wakati wakipatiwa mikopo, utaratibu wa mwanzo lazima muhusika anatakiwa aombe mkopo huo. Na serikali ni kweli tumepiga marufuku kwa wanafunzi kwenda kusoma nje na kulipiwa na bodi ya mikopo kutokana kwanza kwa kutokana na fees na kuwa ni gharama kubwa, na pili serikali tumeangalia hakuna ulazima kama kuna kozi zinatolewa hapa katika vyuo vyetu vya ndani kupeleka nje ya nchi mtu ili kwenda kusoma kozi ya aina hiyo hiyo. Na nataka nimhakikishie hakuna mwanafunzi ambaye ameomba mkopo katika miaka hiyo kabla hakujapigwa marufuku na kama vigezo anavyo ambaye hajapata mkopo huo. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya kutosha katika hili kabla ya kupiga marufuku. Kwanza, vyuo vingi vya nje gharama yake ni kubwa tofauti na vya hapa. La pili, kozi ambazo watu wengi wanakwenda kusoma nje ni kozi ambazo hata vyuo vyetu vya ndani hapa zinapatikana. Kwa hiyo tukaona ni busara kama serikali kuhimiza watu wetu kuomba vyuo vya ndani ili kupunguza gharama na kuongeza idadi ya wanafunzi wengi kuendelea katika vyuo vikuu na kulipiwa na serikali. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.